Mashaka Mpia Mzengeli.
Pila winome.
Umeiona utopolo?
Pila winome.
Umeiona utopolo?
Hilo linaitwa pila winome. Hilo linaitwa pila winome bwana. Mimi si nilikueleza ndugu yangu, tunataka tujitofautisha kwamba kwenye kushiriki ligi ya kuwakilisha nchi ya Tanzania. Hawa hapa Yanga, ila walokwenda kwa kanuni wale kula shadufuria wako nje. Mimi ndo mwenye ndo michuano yangu hii ndugu yangu.
Hivi
Yaani ikiwezekana mpaka sasa hivi naweza nikamwambia kafara nigie kombe langu kabisa ndugu yangu.
yaani kusema kwamba kanuni inakutambua wewe.
Yani kisheria na kihaki, yani CAF wananijua mimi, na ndio maana wale mpaka sasa hivi hawajaanza mechi hata moja, kwa sababu hawajulikani na CAF. Mimi ndo najulikana na CAF, ndio maana nazidi kuwatambulisha. Sasa tunaona mechi ya kwanza nikiwa nchini Djibouti ugenini chuma 2, mechi hii hapa ya pili nikiwa nyumbani chuma 5, ukijumulisha unapata 7. Alafu kuna wale wanywa wanzu wanakuja kutuambia eti wanakwambia kwenye ligi wamefunga sijui goli 6 mechi 2. Mimi kwenye mechi za kimataifa zinazosimamiwa na chama cha CAF barani Afrika, chuma 7 mechi 2 goli hizo zihesabiki. Kwa hiyo
Sema leo umefunga goli moja bwana.
sasa tumewapa nao kidogo, wakienda kule kwao nao wanapota kwambia bwana kagoli haka hapa na mimi nilipata kwa mabingwa wa nchi. Na ndio maana unajua nitaka nimkande 4, lakini sasa nikaona katoto kale nikishia 4 kashachafua gazeti, nikaamua kukapiga na kitu cha 5. Sasa na ndio maana sasa hivi mtu akikuuliza hivi Yanga imeshindaga, waambie waulize KMC. Waambie waulize KMC. Ukimwona kuelewa unaambia nipe 5. Mwambie nipe 5. Kwa hiyo sasa na hizi salamu zishamfikia Zamalek. Si ndio Zamalek kaingia kwenye 18.
El Merreikh bwana.
El Malek yule kaingia kwenye mtumbwi wa vibwengo. Na hizo yule kaingia kwenye mtumbwi wa vibwengo.
Kwa Msudan amevamia.
We pia nimekwambia, yani yule kaingia choo cha walemavu yule. Sasa sema yeye mwenyewe twende kwa pila lile la choo cha walemavu kutambaa ama kukaa ama kuchuchumaa. Hii Yanga ya Gamondi aka Arsene Wenger, hii Yanga ni hatari. Hii Yanga inagonga, hii Yanga inachapa. Kipigo cha paka mwizi, paka shume yule. Nimemnyoa mpaka unyayo hana hamu ndani huko. Nimekwambia sasa, nimesikia kwamba nchi ile ya Sudani na vita vita, nimejikoki. Lakini nasikia nchi ile kashakimbia. Nasikia yupo Rwanda. Na nikiangalia nchi yenyewe ya Rwanda na yenyewe hivyo hivyo ina vita, niko fulu.
Yuko Rwanda Paul Kagame.
Kwa hiyo ndio maana hata Djibouti, ndio maana Djibouti na wao niliwachukulia kitu nilivyotua airport Djibouti nikawawashia.
Uko moto. Umejiandaa.
Wakaniogopa, nikamtwanga mbele. Alivyokuja hapa nikamuwashia. Kwa hiyo yule naye kwenda alokimbia nchi yake kule sijui Sudani kule, kaja huku Rwanda, nikienda naye namuwashia. Kwa hiyo sasa nani anaitwa nani?
Pacome Zouzoua.
Yule nokutana naye Elmeleki.
El Merreikh unamsahau tena?
Yaani yule nitamgonga yule kia Mungu. Ndio maana nimekwambia na TF CAF leo nige kombe langu kabisa nikae nalo.
Kombe la nini hilo unalizungumzia?
Kombe la CAF, klabu bingwa hiyo, ligi ya mabingwa.
Ligi ya mabingwa. Hili ambalo anamiliki Al Ahly ya Misri.
Na kwenda na kuna msemo anakuambia kapokonya tonge mdomoni, kapokonya tonge mdomoni.
Hilo.
Bwana nakwenda kumpokonya tonge mdomoni.
Yule.
Kwa Yanga hii ya Gamondi, tena huyu sio Gamondi, huyu anaitwa Arsene Wenger.
Arsene Wenger.
Arsene Wenger. Kwa rais wa wote Tanzania sasa hivi nataka nikakunje nne kwanza ile nne kwenye ndege ile. Wafadhili washanipigia simu tayari.
Kwa mwamba anakwenda kuwa Muse.
Mambo yako mazuri.
Mang Bulbul.
Mwamba yuko Morogoro anaambia lazima uende huko nani huko Rwanda huko.
Kawashuhudie.
Leonard Likadi Leonard Luzio anakuambia lazima uende huko Rwanda, na ndio maana kanunulia mashine hii hapa. Kwa sasa hivi tunatangaza vita. Tunatangaza vita kwenye michuano mikubwa kabisa barani Afrika. Tunaombeni CAF watusogezee Manchester, lakini kwenye test sijui Zamalek sijui nani hawa. Mimi nagonga gonga tu na kwenda kumnyoa mpaka unyao yule.
Bwana, shukrani sana.
Hii Yanga ni hatari.